Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi ambacho unakienzi cha Boresha Kilimo. Juma lililopita tulijifunza kuhusu ufugaji wa sungura. Simulizi ya leo ni kuhusu ufugaji wa mbuzi. Si mbuzi tu, mbuzi wa maziwa. Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu katika kipindi cha leo cha Boresha Kilimo. Mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Mbuzi wa maziwa wanafugwa nyumbani kwa minajili ya maziwa, nyama na wengine wakitumia ngozi yake kuunda viatu, mishipi na mikoba pamoja na kuamba ngoma. Wanyama hawa hufugwa kwa gharama nafuu kwa kuwa ni wastahimilivu wa ukame na maradhi. Mbuzi wa maziwa ni wale ambao wanazalisha maziwa mengi kuliko wanayoweza kunyonyesha watoto wao. Ili kung'amua kwa fusuli kwa wazi kuhusu ufugaji wa mbuzi hao wa maziwa, kipindi cha Boresha Kilimo kilizuru Mwihoko, Githurai, kaunti ya Kiambu. Mfugaji Robert Macharia amebobea katika ufugaji wa mbuzi hawa wa maziwa.
Mbuzi zangu ni zile mbuzi zinaitwa German Alpine. Hizo ndio mbuzi mimi nimeweka. Na mbuzi zangu sana sana natumia kutoa maziwa, sio sana kuuza mbuzi. So watu confuse sana. Mimi I'm not a breeder, I'm a dairy goat farmer. So hiyo ndio kazi nafanya na ninaifurahia sana kwa sababu ni kazi ambayo inalisha familia yangu na ni kazi ambayo nimeona kwa kweli tunasema hakuna kazi, lakini hii ni kazi ambayo inaweza fanywa na mtu yoyote na akuwe pia ni kama wale watu wameajiriwa kwa ofisi. Na labda ile miaka nimeajiriwa ni mingi hata kukuliko, kwa sababu mi kazi yangu ya kwanza kufanya nilianza kufanya kazi 202 ndio nilianza kufanya kazi wakati tu nilikuwa kijana mdogo, after ile kutoka shule na kutoka college. Na nikafanya kazi kwa miaka 11, that is mpaka 2013. So kwa hizo miaka bado siku hata nimefikiria ama naweza kuwa mkulima. Lakini in one way or the other, wakati kazi ile iliisha, kwa sababu nilikuwa nafanya pale UNEP, nilifunguka macho sana, kwa sababu hiyo miaka yote nilikuwa nafanya kazi, mimi nilikuwa naamini ya kwamba lazima uajiriwe ndio usurvive. Lakini wakati kazi iliisha, nilianza kuona vitu in a different way. Nikakuja kujiuliza, does it mean kama sitapata kazi tena sita survive? So nikaanza kufikiria plan B, na ndio wakati huo nikakuwa nimehamia hapa kwa sababu hapa nilihamia mwaka wa 2011, na sasa kazi imeisha in 2013. So nikaanza kufikiria tu ni nini naweza fanya, si kwa sababu hata hasa ya biashara. Nikaanza kufikiria ni nini hasa naweza fanya inireduce cost ya kufeed familia yangu. So na kitu moja nilirealize ilikuwa ni expense ya maziwa. So na hapo ndio idea ikakuja ya kwamba naweza weka mbuzi moja wa maziwa, kwa sababu nasikianga kuna mbuzi wa maziwa, ndio at least niweze kukimu familia yangu na mahitaji ya maziwa na nitoe hiyo expense. Na kwa sababu financially sikuwa vibaya sana, hata kama nilikuwa chini, ndio nikanunua mbuzi yangu ya kwanza. Na wakati nilinunua, tulianza kuikamua, tukaendelea hivyo, tukaendelea. Wakati ilipata mimba ama wakati ilihitaji kusafiwa ndio izae tena, nikakuwa sasa upungufu tena wa maziwa umekuwa, na ndio nikanunua mbuzi yangu ya pili. Ndio sasa ile ikiwa imebeba mimba, hii nayo tukue tunakamua. Hivyo tu ndivyo nilianza. Baadaye zikaanza sasa kuzaana, zimezaana, zimezaana mpaka zimefika mahali zimefika. Lakini pia wakati huo sikuwa nimefikiria bado kama nitakuwa bado mkulima hodari wa mbuzi za maziwa.
Kulingana na venye ukulima wangu sasa ulikuwa una grow na kulingana na ile experience nilikuwa nayo wakati ule mwingine nilikuwa nimeajiriwa, bado hata kama nilipata kazi ingine, akili yangu ilikuwa ni lazima nikuwe na kitu ingine nafanya beside kuajiriwa. So nilichukulia hata kama nimepata kazi ingine, nilichukulia hii ukulima kwa maanani sana, ndio nikijua siku moja naweza toka hii kazi na nikuwe na kitu ingine ya kunisimamia. So pale nikiwa nafanya kazi, nikakuwa bado nafanya kazi yangu ya ufugaji wa mbuzi. Na nikaendelea hivyo, na hapo pia ndio nikaanza kupata my customers ambao wale watu walikuwa wanakuja kutembea hapa kwangu. Walikuwa nakuja wanauliona mbuzi, wakiona mbuzi wanauliza kama kuna maziwa. Then with that process nikaanza kuona kweli kupitia ukulima wa mbuzi there is an opportunity ambayo haijakuwa tapped vizuri. So mimi nikatap sasa ile opportunity, na hapo sasa ndio nikaamua zile mbuzi zote zilikuwa zinazaliwa kwangu sikuwa nauza, nilikuwa nalea ndio ni increase the number. So ku increase the number, ndio maziwa yangu iongezeke. Na pia customers nao wakati walianza kununua maziwa hapa, walianza ile kuambiana, a friend telling a friend. So network yangu sasa ikaanzia hapo. Actually hapo ndio nilianza kuuzia maziwa. Lakini ikifika mwaka kama wa 2015 hapo 2016, ikakuwa sasa the number has grown, the demand has grown in the level whereby sisi wenyewe na familia yangu inabidi tukunywe uji ndio tuuze maziwa.
Maziwa ya mbuzi yana faida mwilini, lakini kubwa ni ya kupunguza uzito wa mwili. Aidha, yanawezesha mmeng'enyeko, yaani digestion. Kwa wale wenye matatizo ya kujaa gesi na vidonda vya tumbo, pia wanashauriwa kunywa maziwa haya mara moja kwa siku kama tiba. Maziwa haya pia yanatibu ugonjwa wa kupungua kwa damu mwilini, yani anemia, kwa sababu yana madini ya kopa.
Kuna time nimekuwa na mbuzi mingi, nimekuwa nimefikisha mbuzi hata 30. Lakini nikaanza kuona pia hii ukulima na njia ingine tofauti ya kwamba nikaona nalimitiwa na space yenye niko nayo. And out of the savings yenye nilikuwa nimefanya, nimemanage sasa kupata plot ingine kando ambayo naweza sema ni hizi mbuzi zimejinunulia, ndio niweze kuongeza hawa mbuzi. Kwa sababu saa hizi nilikuwa najaribu kuongeza napata space inani limit. So nikaona lazima ni invest kwanza na space ndio niweze kuincrease mbuzi wangu, ndio niweze kumeet the demand ya maziwa yenye inahitajika. So currently niko na mbuzi only 21 kwa sababu nimeziuza ndio ziweze kunifinance kuzijengea mahali zimejinunulia zenyewe. Challenges kubwa especially kwa yule mkulima anataka kunijoin kwa hii ukulima wa mbuzi. Nitarudi nyuma kidogo nikueleze. Number one, hii ukulima yangu naifanya na kitu tunaita urban farming. And in urban farming is whereby you are a farmer yet you don't have a space. Kwa mfano ukiangalia space yangu hapa, plot yangu inamesha 40 feet by 60 feet. Na bado ndio naishi na familia yangu na bado ndio nafanyia ukulima. That means it's less than 1/8. So kama unakuwa mkulima na uko kwa space kama ile, lazima ujipange vizuri. Na challenge ile kubwa sana sasa utapatana nayo ni about the feeding ama the fodder, kwa sababu unalimia mahali ambapo hauwezi pata mahali ya kukatia majani. So lazima utegemee majani ama the fodder kutoka mahali kwingine. So with that one, sasa tuna transform hii ukulima, tunaiita smart farming. You are a farmer but you are doing it smartly. Naelewa sasa? So challenge kubwa sana ya yule mtu anataka kulima kama mimi, it's all about kupata ile fodder. Lakini once umeturn umekuwa a smart farmer, then it won't be a challenge because you'll know what to do at the right time. Otherwise hautawahi sikia ukiwa na shida ya the fodder. Kwa mfano kama mimi saizi as we are talking, Ile majani niko nayo ya kupea hawa mbuzi, niko na majani inaweza ni last up to next year in August. Hawa mbuzi saa zile unawalisha, kama kuna kitu moja tunaangalia kwa undani sana ama kwa makini sana ni about the balanced diet. So hii balanced diet ndio naulizanga mkulima ni nini hiyo tunaongea kuhusu when we are talking about the balanced diet. Balanced diet ukikuja kwa mbuzi ni kitu tunaita carbohydrates na proteins. Lazima ubalance hizo vitu mbili. Lazima ujue ni majani gani inaipatie inakuwa ni carbohydrate, na lazima ujue ni gani itakuwa protein. Kutoka hapo ukisha balance hizo mbili, lazima sasa uipatie kitu tunaita supplement. Supplement ni nini? Ni ile chakula tunanunua kwa duka. Kwa mfano dairy meal. Hiyo ni supplement. So lazima mbuzi wako akule hizo vitu tatu. Kitu ingine aina ile utaongeza ni minerals. Minerals ni chumvi. Chumvi ukiangalia mbuzi zangu nimehang chumvi all over. So that is part of kuibalansia the diet yake. Kwa sababu what we normally say, mwili inakuanga very selfish. Mwili huwezi produce kitu yenye hauna. So usitarajie ulishe mbuzi yako vibaya na kitu yenye sio balanced diet, then utarajie a good production.
Robert Macharia, mbali na kuwa mfugaji wa mbuzi wa maziwa, pia yeye ni mtaalamu wa masuala haya. Mtazamaji, kwa sasa tuchukue pumziko fupi. Tukirejea tunaangazia ni jinsi gani unamlea mbuzi wa maziwa akiwa mdogo hadi atakapokuwa mkubwa, halafu uanze kukama maziwa. Usiende mbali.